Wabil walidaini ihsana, hatungie kwa wazazi wawili, walidaini waliokuzaa wawili. Wewe umezawa na watu wawili wamesumbuka sana. Wasaina linsana biwalidaihi, tumemshia kwa wazazi wawili wote, lakini hamalathu ummuhu wahnan ala wahn, mama ndio alikubeba maskini, wahnan ala wahn, shida juu ya shida, udhaifu juu ya udhaifu. Wafisalu fi amain, mama mida ya miaka 2 asumbuka na wewe tu, miaka 2. Baba mwenyewe amelala, pengine baba mwingine, bwana mnyamaze mtoto bwana, silie mimi nitakulala. Mama mnyamaze mtoto, baba ataka kulala. Maanake baba ni mkali zaidi, lakini mama amekulea na amekusumbukia tena, wahana ala wahni wafisaluhu fi amain, anishkur li waliwalidayka, nishukuru mimi na wazazi wako. Mwenyezi Mungu atakushukuria na kula mwenye kufanya wema. Yote alifanya mema mshukuru. Man la yashkuri nasa la yashkuri llah. Ikiwa watu huwashukuru na Mungu humshukuru. Mama ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoulizwa ayu nasu haqu bi sahabati au bi husni suhbati, zote riwaya katika Sahihaini, nifuatane naye kwa uzuri nani? Mtume kaambia ummuka, mamako. Thumma man, kisha nani? Mtume kaambia ummuka, kisha baada yake mamako. Thumma man, kisha nani? Kaambia ummuka, mamako. Daraja tatu, kwanza mamako, kisha mamako, kisha mamako, thumma abuka, kisha ndio baba. Baba daraja nne, mama una daraja tatu. Kwa nini? Sababu mama ndio alosumbuka. Ikaja katika hadithi nyingine kwamba wa idha daaka abawaka fajibu ummaka, wamekuita sasa, mama uko kule, baba uko kule. Muhammad, msisikie baba, msikie mama. Lakini bahati wote msikize baba, sababu baba una bakora, mama maskini hana taabu, lakini sharia inaenda kwa sasa. Yeye mama ni wajibu wake akwambie kamsikilize babako kwanza, sababu yeye ni wajibu amsikilize mumewe kuliko kumsikiza babake. Mkubwa wa watu kwa haki, adhamu nnasi haqqan ala rajuli ummu, mwenye haki zaidi kwa ni mama, kwa wewe mwanamume kwako ni mama. Wa adhamu nnasi haqqan ala almar'ati zawjuha, mwanamke ni mumewe, kwa sababu ukiitwa watoto wawili, wewe nenda kwa mama, mama mwenyewe atakwambia nenda kamsikilize babako. Na ukimdharau mama hata katika ibada ya sunna utapata mtihani mkubwa sana. Tunajua hadithi ya Jureji, na bila shaka mnaisoma katika Riyadhus Salihin tu, usiende kuitafuta katika Sahih al-Bukhari. Jureji ni katika mawalii wakubwa sana, na likipenda sana kuswali, ikafiki mamake kila kija mkuta yeye aswali. Huwa sawa ukisema ya Rabbi ummi wa salati, mamangu na swala, niendelee na swala nimsikize. Itikadi yake kwa uwalii elimu kidogo, akasema afadhali niendelee na swala. Mama kaja siku ya pili vile vile akahufadhilisha sala kuliko mamake. Na wewe ataka uko ndani ya sunna, mamako amekuita, babako amekuita, vunja sala ukawasikilize, usiendelee. Hii ndio ukiweko ndani ya faradhi, Mtume amekuita uvunje faradhi ukamsikilize Mtume. Mtume faradhi uvunje, mamako uvunje sunna. Ule Jureji siku ya pili, mama ikamjia tabia binadamu, akamwambia mimi natoka mbali naja kumtizama mtoto wangu, kila nikija hanijibu na yuko ndani. Mwenyezi Mungu usimfishe mpaka umweneshe nyuso za malaya, maana apate aibu kutokana kwa malaya. Basi mtihani ukaja, dua ya mama hairudi. Hakuna dua ya haraka kama dua ya mzee kumwapiza mtoto wake, pale pale itakupata. Ule muda kaonekana ghafla amekuja mwanamke. Ule mwanamke akataka kukaa pale, kakaa muda, mwanamke yule kumbe una mtoto, akaenda kutangaza kwa Jureji ndio aliniingilia nikapata mtoto kama mtoto mdogo. Habari ikaenea ndani ya mji, kumbe yule shekhe mambo yake matata, haribu akiweza watu. Habari ikawa kubwa sana, tuvunjeni soma yake. Ikavunjwa soma yake. Ka jamaa Jureji kanyamaza kimya. Kamba jamanini, huyo mtoto niliombea ni wangu ni upi? Kambe huko usijifanye mkavu wewe.
Mleteni. Kaletwa mtoto ndani ya mlezi mdogo, akamwambia ye mtoto, ya ghulam, babako ni nani? Uko ndani ya mlezi? Kaambia babangu ni fulani mchunga. Naam, huyu mamangu alifanya ubaya na ule mchunga amekubandika wewe mtoto. Pale pale mama alishtuka na watu wakashtuka, akaambia huyu ni mtu mkubwa sana, tumjengeni soma yake ya dhahabu. Kaambia kibanda changu vile vile, mimi sikushirikiana, lakini dua ya mama imempata, amuoneshe nyuso za malaya, ameonyeshwa nyuso za malaya mpaka ametukanwa. Usidharau dua ya mama yako